Naam, Tanzania kufuata Burkina Faso au nyendo za Burkina Faso hususani katika swala hili ambalo ni swala la chakula. Napoongelea swala la chakula nafikiri inaeleweka. Na hii inakuja ni baada ya sera ngumu za Donald Trump kutoa misaada kwa mataifa ambayo ni mataifa mbalimbali duniani, lakini sana sana ikilengwa zaidi Afrika, na hasa kupitia hili shirika la USAID. Na USAID wanasema wafanyakazi walikuwa 10,000, sasa amesema anapunguza, wanabaki nafikiri 100 na imagine kutoka 10,000 mpaka 100 na. Kwa hiyo Donald Trump yuko serious kweli kweli, na kauli ambazo amekuwa akiziongea akasema hizi ni kodi za raia wa Marekani ambazo zinakuja kuleta, yani ni misaada ambayo inakuja kuleta Afrika. Akasema kuwa na kata ili mjifunze kujitegemea. Na sasa kwa nini tunasema Tanzania kufuata nyayo za Ibrahim Traore? Kwa sababu tukumbuke Traore tangu ameingia madarakani pale kama kiongozi wa taifa la Burkina Faso, huyu captain, na ni mtu wa mfano kweli kweli, the way anavyoonyesha mifano mingi, na mifano mojawapo ni kuwa ni kiongozi mdogo, by the way, kumbuke miaka 36 ni mdogo kuliko hata wewe unaniangalia hapa, lakini ni kiongozi mdogo mno. Lakini sasa angalia mambo anayoyafanya. Na katika mojawapo ya mambo, maana alisema anataka tulijenge taifa letu, ni kiongozi ambaye ameamua akasema tunajenga wote nchi kwa pamoja kwa mshahara, akaamua asichukue mshahara wa urais, yeye anaendelea kula mshahara wa ukapteni. Na ukumbuke kwa taifa kama Burkina Faso, rais anakula mshahara ambao kwa mwezi ni milioni 200. Amezipiga chini ziingie kwenye maendeleo, yeye anaendelea na mshahara wake wa ukapteni. Kwa hiyo huyu ni Ibrahim Traore. Sasa katika kauli ambazo alikuwa ameziongea ni kuwa tunahitaji kujitegemea, hatuhitaji kumtegemea mtu mwingine, hatuhitaji kuwategemea mataifa ya Ulaya. Hizi ni kauli za mwamba Ibrahim Traore ambazo alisema pia kuwa tumekuwa tukipokea msaada kutoka Ufaransa kwa miaka 63, lakini hakuna maendeleo yoyote ambayo tunayapata. Kwa hiyo matokeo yake sasa Ibrahim Traore kwenye swala la chakula akaamua kuwa hatutapokea msaada wowote kutoka Ufaransa. Wakaamua kulima chakula chao wenyewe, tena na chakula hiki sio GMO, no, ni chakula ambacho ni mbegu asilia. Sasa nirudi hapa Tanzania. Tanzania hapa mnakumbuka huyu waziri wa kilimo Hussein Bashe, ilikuwa ni mwaka jana kama si kumbukumbu zangu ziko sawa, itakuwa ilikuwa ni mwaka jana ambapo Marekani walikuwa wanatoa mahindi, msaada wa mahindi tena kupitia hii USAID wanatoa mahindi, na Bashe alisimama kidete akasema hatuhitaji msaada wa mahindi kutoka Marekani kwa sababu sisi tunalima mahindi yetu wenyewe. Na kiukweli ni kuwa mpaka hapa juzi sasa Tanzania imeweza kuzalisha mahindi mara mbili ya. Huu ni ujumbe sasa ambao tunautuma huko kwao. Yani wakati Trump anakuja kuongea kusema kuwa sasa ninaondoa misaada kwa nchi za Kiafrika hata Tanzania ikiwemo, tayari huku Tanzania ilishasema kuwa hatuhitaji msaada kutoka nje. Na mahindi haya sasa unakutaga, unaweza kukuta ni mahindi ambayo wanayaleta huku, alafu ukienda ukiangalia unakuta muda wake yame expire haya mahindi. Au wakati mwingine unakuta tena ni mwezi mzima umepita yame expire, na wanasema okay, sasa mahindi haya tutayachukua tuyapeleke wapi? Hebu pelekeni nini? Pelekeni Afrika. Sasa Afrika, nchi za Kiafrika hizi ni wanakuja kutupa hiyo misaada wakidhani kuwa sisi tunaumwa njaa. Kwa hiyo hiki kitu ni kitu ambacho waziri huyu wa kilimo Hussein Bashe alikuwa amekiongea kuwa hapana, hatuhitaji msaada wowote wa mahindi sijui na nini kutokea nje ya Afrika. Alafu baadaye sasa tunaona Donald Trump anakuja na sera hizi kuwa anaondoa misaada kwa mataifa ya Afrika, na wengi wanasema hata Tanzania pia itakuwa impacted. Na hata juzi ameulizwa pia swali waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa bungeni, na amesema kuwa tujiandae kwa sababu inaonekana sera za Donald Trump zitatu Zitatupa impact kubwa sana katika taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo ina maana tuwe tumekwisha kujiandaa tayari. Kwa hiyo Afrika sasa naona inaanza kuchangamka. Afrika sasa inaanza kuamka. Ndio maana Donald Trump mimi ninamkubali sana, kwa sababu hatuwezi tukamlaumu kuwa ni mbaguzi, lakini matokeo yake tunatakiwa tuchukue hiyo misimamo yake kuwa ni changamoto, yani itupe changamoto sisi. Hiyo misimamo ya Donald Trump itupe changamoto kuwa no, sasa tunatakiwa na sisi tuweze kwenda hivi. Ndugu zanguni, hivi vyakula ambavyo wanavileta, vyakula vingine ni ma GMO. GMO ni genetically modified organism au genetically modified foods, ambayo ni vyakula vinavyotengenezewa maabara, na vyakula hivi unakuta vingine vimejaa sumu, hivyo vyakula hivi. Kwa hiyo katika haya sasa ndio maana unakuta Waafrika wengi uwaga wanapinga sana hivi vyakula tunavyoletewa kutoka nje. Maana yake tunatakiwa tutengeneze au tulime vyakula vyetu wenyewe. Sasa unaambiwa kwa mwaka huo ulioisha huu, Tanzania imeweza kuzalisha mahindi ambayo tunaweza kuilisha pia Uganda na Kenya pia vile vile, kwa sababu mahindi ni mengi na baadhi ya mataifa mahindi ni mengi sana tuliyoyazalisha. Kwa hiyo maana yake sisi huku hatuna njaa kama hivyo wanavyoongea kuwa mpaka tupate misaada kutoka Marekani, mpaka tupate chakula kutoka Marekani. Sasa imagine nguo wanakuuzia, mpaka mitumba pia wanakuuzia, ambapo baadhi ya mataifa wamepiga marufuku mitumba. Mfano kama Rwanda pale kwa mtaalamu Paul Kagame, uwezo kukuta pale kuna mitumba imepigwa marufuku. Nadhani hata hii sheria na Uganda pia ninadhani imepigwa marufuku, uwezo kukuta pale, maana nguo wao wanachukua ambazo ni nguo mpya. Kwa hiyo sasa nguo hizi wanakuuzia, mpaka hizi mitumba ambazo ni second hand na zenyewe pia wanakuuzia, na vitu mbalimbali wanakuuzia. Alafu niambie chakula waje wakupe bure, wakati Marekani wanasemaga there is no free lunch in America. Sasa kama there is no free lunch in America, inakuwaje huku kwetu tunataka kupewa bure na wanaleta waje watupe bure? No, ni wakati wa Afrika sasa imefika mahali ambapo Afrika inatakiwa isimame yenyewe kwa miguu yake yenyewe. Tuseme enough is enough, kwa sababu tumekuwa tukiwa pictured hivyo kwenye ulimwengu wa magharibi kuwa mataifa ya Afrika ni mataifa masikini sana ambayo yanahitaji misaada. Lakini misaada hii nyuma yake, nyuma ya hii misaada kuna nini? Ndio maana nimekuambia ikiwa mpaka nguo unauziwa, mpaka mitumba unauziwa, alafu chakula unapewa bure, nyuma ya hiki chakula kuna nini? Ndio tunarudi kule kule kwa kina Henry Kissinger ambaye yeye alikuwa ni secretary wa White House, ambaye wakati wa utawala wa Richard Nixon amekuwa pale, lakini utawala pia wa Gerald Ford pia rais wa Marekani, hawa wote kwa rais wa 37 na 8 nadhani, wakati wamekuwa pale, na huyu alipewa kazi moja ya kutaka kufanya utafiti Marekani, taka kufanya utafiti na kuwa kwa nini population inaongezeka, kwa sababu baada ya vita vya pili vya dunia population ilikuwa inakuwa mno duniani. Kwa sasa swala lilikuwa linatishia usalama wa chakula wa Marekani. Kwa hiyo Marekani akaamua sasa kufanya studies, na studies hizi alipewa kazi hii Henry Kissinger, ambaye juzi juzi tu hapa amefariki na miaka 100, amekaa sana huyo mzee. Lakini akaja sasa na suluhisho kuwa sasa tunatakiwa tupunguze idadi ya watu duniani kupitia chakula. Na chakula hiki kivipi? Ndio sasa yakaanzwa kuletwa haya ma GMO kwenye ardhi ya Afrika ambayo ina rutuba, ardhi ya Afrika ambayo chochote tu kinakuwa, kwenye ardhi ya Afrika ambayo mambo mengi yanakaa. Kwa hiyo ikaanzwa kuleta sasa hayo ma GMO. Na ukumbuke, nikukumbushe kidogo jambo moja kwa yule ambaye hajui, ni kuwa ukiangalia huku kusini mwa jangwa la Sahara kule kuna kitu kinajulikana kama BLS States. BLS States ni nini? Ni Botswana, Lesotho and Swaziland States. Ndio maana inajulikana kama BLS States. Hawa wote wanachukua mbegu zao kutoka Afrika ya Kusini. Na Afrika ya Kusini pale ilipo haina mbegu ya mmea hata hii moja ya asili. Afrika Kusini mbegu zote ni mbegu za GMO, na hizi mbegu ni kutokea Marekani. Ina maana siku Marekani wakifunga hivi, sijui Afrika Kusini ndugu zetu watafanyaje, kwa sababu mbegu walizonazo sio za asili, mbegu ni za GMO. Lakini ukiangalia Afrika Kusini ndio inayoongoza kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Watu hawawezi wakajiuliza, hawawezi wakajua ni nini hasa Afrika Kusini ndio inayoongoza kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ni kwa sababu hawa watu, kwa sababu kumbuke ukimwi sisi hatukuwa nao. Wamekuwa wakituambia kuwa ukimwi umekuwepo Afrika kwa sababu ukimwi ni ugonjwa unaotokana na nyani, na Waafrika wanakula nyani, ndio maana wamepata ukimwi. Ni mambo ya uongo tena ya kishetani, kwa sababu kama ingekuwa ni hivyo, Brazil kule watu wangekuwa wana nini? Wanapata ukimwi, kwa sababu Amazon, ule msitu wa Amazon, kuna jamii zinaishi mle ndani ya ule msitu, na wao maisha yao siku zote ni kula nyani, lakini ukimwi hawapati. Tunaambiwa ni Afrika. Huu ukimwi huko Afrika uliletwa, ulianza kwa kudungwa watu kwenye mahospitali kule Afrika Kusini, ndio ukaanza kuenea na kusambaa maeneo mengine. Sasa unajua vile ni virusi ambavyo vikiingia mwilini, manake kama kinga za mwili zimepungua, vinakuja kupunguza kinga za mwili. Ukimwi maana yake nini? Ni upungufu wa kinga mwilini. Mtu akipungua kinga mwilini anatakiwa afanyeje? Anatakiwa ale vyakula vya kubusti kinga za mwili kama magimbi, mihogo, ale tangawizi, ale malimao, ale vitunguu swaumu, hivyo vyote ndivyo vitakavyo boost kinga yake ya mwili huyu mtu. Lakini sasa wakiwa wanajua hilo kwamba hawa sasa mtu akila vizuri sawa sawa, manake anaweza akawa na hivi virusi vya ukimwi lakini havimuathiri kwa sababu kinga zake ziko vizuri, kinga za mwili. Kwa walichoamua kukifanya sasa ni kuja kuleta ma GMO ambayo tena huku kwenye mwili wa binadamu yawe yana act kama ni biological weapon. Manake ni silaha za kibiolojia ndani ya miili ambayo ni miili ya Waafrika. Alafu zenyewe sasa walivyozitengeneza zenyewe zinadili tu na DNA ya mtu mweusi. Maana anaweza akala mtu wa jamii nyingine isimdhuru, lakini hiyo ilivyotengenezwa hiyo mbegu ikawa ni kwa ajili ya mtu mweusi. Kwa hiyo hii ni wakati wetu wa kuamka wa Afrika. Haya, kama Donald Trump kule amefunga misaada na amefunga haya madawa ya virusi vya ukimwi, ni wakati wetu sasa wa kuwaita wataalamu wetu wa mitishamba waje watutengenezee tiba, sio kinga. Maana vile vidonge vyenyewe unaambiwa vinafubaza virusi vya ukimwi. Sasa sisi hatutaki dawa za kufubaza, kwa sababu Afrika hatuna dawa za kufubaza ugonjwa, tuna dawa za kuua ugonjwa kabisa, virusi vya ukimwi vyote vife na kila kitu. Kwa ni wakati wetu sasa. Ndio maana mimi nimefurahi sana kwa sababu sasa Tanzania, Burkina Faso, the way namna sasa zinavyoenda, basi jambo hili linakuwa ni jambo zuri zaidi. Asanteni sana wanaukuu wa Mwafrika, asanteni kwa kutusapoti, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki.